Nataka nikushuhudie kwa habari ya maombi. Nataka kushuhudia, mimi ni muombaji. Siku wakati dunia imezizima, Rais Trump, rais wa Marekani, na Korea Kaskazini, rais ule wa Korea Kaskazini mwenye kiduku, kipindi wamesema wanataka kupiga bomu la kuteketeza dunia mzima. Nilipanda mlimani nikiwa na maumivu makali moyoni. Nasema kweli tufe kwa ajili ya bomu? Mbona nimesikia Mungu anafanya, anasikia mkono wake sio mfupi. Nikapanda mlimani siku 3 bila kula. Nikamlilia Mungu. Nikasikia lugha ya Kikorea imeingia ndani yangu, pamoja sikijui Kikorea lakini nikasikia ndani yangu naongea Kikorea. Nikaomba nikasikia Kimarekani ndani yangu kinaongea ndani yangu. Ghafla nikavutiwa wale watu mbele yangu kwenye meza, wamekaa pamoja. Alafu nikasikia amani ya moyo, nikasema Baba ninakushukuru kwa sababu umetenda hili. Mwezi uliofuata wakakaa meza moja, Rais Trump na rais wa Korea Kaskazini, huyo Korea Kaskazini, wakapatana, na mpaka leo hujasikia bomu la nyuklia. Mpaka leo hakuna bomu la nyuklia. Kwa nini? Maombi yana nguvu. Kitakachoondoa tatizo kwenye maisha yako jioni, mchana wa leo, ni imani, kuyatii maombi na neno la Bwana. Ugonjwa ataondoka. Amen. Yataondoka. Yataondoka. Amen. Yataondoka. Muda mfupi tu. Muda mfupi tu. Wala sio mbali, muda mfupi tu. Amen. Muda gani? Muda mfupi tu itaondoka. Amen. Sikiliza. Baada ya kwenda kwenye maombi, mke wangu wanasema wakaanza kuniombea, mchawi niko Sumbawanga, mganga nije niokoke. Wakaomba, mimi natoka kule nafika Mpanda mjini naondoka. Mke wangu hatuna mawasiliano mazuri, anasema achana mimi. Kumbe wako kanisani wanaomba. Nilipofika nikasema kumbe wewe unijui. Nikafika nyumbani kule tulipokuwa tunakaa, nikakuta picha zake, nikaikuta picha. Napoenda kumalizia ushuhuda huu ni mgumu kidogo. Itakubidi uwe na moyo mgumu kidogo. Lazima nikushuhudie hili baadaye usije ukasubutu kuendelea kukaa na Yesu utoke. Nikaenda nikaikuta picha. Nikaichukua ile picha, nikachukua dawa. Nikasema wewe si ndio mke wangu Grace? Ehe. Nikachukua dawa nikaweka juu ya ile picha. Nikaenda nikachukua jiwe, nikaweka juu ya ile picha. Nikaweka chini ya godoro pale ninapolala, nikasema kuanzia leo nakandamiza ufahamu wako. Chochote nitakachokuambia ukisikie. Nikawa nalalia pale. Sikiliza. Utajua Mungu ana nguvu ama ni uchawi una nguvu leo. Kwamba majini eti hapa yakae. Eti vifungo alivyokufunga njia panda leo vikae. We, hapa havikai. Havikai. Yaani hapa havikai. Sihitaji kumgusa hata mtu mmoja, lakini leo hapa ndani patachimbika. Mapepo. Mapepo hapa hayakai. Bwana anajua nilisema siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Siku ya mwisho sio ya kawaida. Hakutakaa uchawi wala jini kwa siri wala uchawi kwa siri hapa leo. Haukai. Hata kama wanakuchukua kwenye ndoto kukurogesha, kukutumikisha, leo haukai hapa. Hata kama wamesema haiwezekani, leo inawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana, sio mimi. Yupo anayefanya kazi hii, sio mimi. Usiniangalie. Yupo anayefanya kazi hii leo mchana hapa. Kuna operation itapita hapa. Uwi, hujawahi kuona. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hawezi akaona mtoto wake anazidi kukandamizwa. Hawezi akarizika aone bado mateso yanaendelea. Hawezi. Amesema atatokea kama mtu wa vita, ataamsha wivu. Eti wameonea kazi yako. Eti wameonea ndoa yako. Wameonea watoto wako. Wameonea elimu za watoto wako. Wameonea biashara yako. Wameonea amani yako. Leo watamjua. Madhabahu zilizosimama huko ulikotoka huko. Unajua mchawi ni mtu eti? Unajua mchawi ni mtu? Ni mtu, sio kwamba hapana, ni mtu. Tena mwingine anaweza akawa ni jirani yako, rafiki yako mzuri. Kwani mimi sikuwa mtu mchawi? Lakini tu roho chafu ndio iliingia ndani yangu, lakini sikuwa mtu mbaya, lakini ubaya ulikuja ndani yangu kutokana na roho, usimchukie yule. Lakini Leo Bwana atawasha moto. Kwa nini anakaa na hiyo roho? Kwa nini asijeuke? Kwa nini asijeuke? Ukiwa hapa unajitambua kwa siri, una viagano vya uchawi ndani yako kwa siri. Nilisema toka juzi, naomba niletee dawa, niletee irizi, niletee chochote ulichonacho nyumbani. Kama vipo ulichimbia na mpaka hivi unaogopa, niambie tuongozane leo tukitoka hapa nikachimbe, nipige moto. Umenielewa? Yaani naomba ulifate mapema leo nikitoka hapa. Yaani nitaenda kufukua, niambie tu niliwekaga pale, niliwekaga pale, nitafukua mwenyewe. Inawezekana unaogopa, unasema labda nitafanyaje? Mwenyewe nitaving'oa huko. Ulipewa nguo yoyote kwa mganga kaniki, ulipewa chochote kuhusu mganga yoyote, dawa yoyote, niletee. Kama uwezi niambie niende nikachukue mwenyewe. Hivi tunaelewana? Dawa yoyote, nguo yoyote inahusiana na agano la mganga kienyeji, naomba unikabidhi. Mila na tambiko kama lipo nikabidhi. Kama huwezi kuchukua nipe, twende tuongozane. Kuna watu mko hapa hamtafunguliwa mwekwe huru kwa sababu ya maagano ya kwenu. Mmefanya maagano na hamtaki kuyatoa. Nataka kumlaumu mchungaji, hana nguvu, hana nini. Hata angekuja mchungaji kutoka Marekani leo, usipoinua imani na kutoa vile ulivyoviacha, miiba itaendelea kukuchoma. Bwana akamwambia Joshua, utakapoingia nchi ya Kanaani, ingia, teketeza yoyote utakayemkuta mbele yako, sasa usiache chochote. Vikatokea vijamaa vimoja, kataifa kamoja kanaitwa Ashidodi na Gaza, kakasema sisi tutakuwa watumishi kwenu, tutakuja kupika pika na kulima mashamba yenu. Joshua akasema haya, twende. Leo hii ni wadui wakubwa wanawatesa Israeli mbavuni, wanawasonga songa, wanawapiga na kupigana vita kila siku. Usiache hata chembe moja ya kitu ndani yako. Usiache hiki ukasema hiki nitatoa, hiki nitakiacha. Toa vyote. Toa vyote. Sijui na tuvibuyu twa mapacha, toa vyote. Sijui na nguo za mapacha, toa zote. Sijui na dawa hii hapa eti hii mpaka ninywe ndio tusizae watoto waliolika nyama. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Unafunga funga kirizi viunoni, toa. Kwenye miguu, mikono, toa. Letee irizi hapa. Nazichoma moto. Unatembea na mairizi kwa watoto. Watoto wako Yesu, irizi inamzidi Mungu. Irizi mzidi Yesu. Haiwezekani. Tuondoke kwenye theolojia za hivyo za kipagani. Mungu ni mkuu. Nikafika yule mwanamke nikamkuta yuko kanisani, nikapiga ule uchawi. Nikaenda kwao, wazazi wakasema bado baba, tunataka hapa utuache. Mtoto wetu aji. Mtoto wetu hatumwachi. Hatutaki uende naye. Na nikasema mnijui. Nyie mtanijua tu mimi ni nani. Siku ya kwanza nikaenda nikanunua sukari wakachukua. Nikasema sukari mmechukua? Ehe, mtaniona. Moto unawaka. Nikaenda nikatafuta mbegu. Hizo mbegu, sikiliza, hizo ni balaa. Naunganisha ukoo mmoja kwa ukoo mwingine, ukoo 20 kuwa ukoo mmoja. Naam. Sikiliza, nikaenda nikatafuta mbegu. Utajua tu wewe baba, wewe mama, utajua kwa baadaye. Lakini naeleza viwango vya juu sasa hivi. Maana nikwambia ufikirie, haya na utasema yote yaliyo magumu na yaliyo mabaya ili uweze kutoa. Na uende kwa mganga ujue unavyokula kule. Sio kila kitu chakula tu. Utakula vitu vya ajabu na utateseka, utaendelea kuteseka na mateso mengi. Ghafla nikaenda kule nikachua, nikazichukua zile mbegu za kiume. Walipokwenda nikaleta mafuta mazuri, nikanunua mafuta, walikuwa wanapenda mafuta, nikanunua mafuta ya kupikia, nikazichanganya mle na dawa, nikasema nawaunganisha kuwa ukoo mmoja. Sasa muache tena tuone. Nikapeleka wakapokea. Nikaweka kwenye yale mafuta. Nikawapelekea. Wakapokea. Sukari walipokea, mafuta wakafurahia. Nikamwambia mnanipa mke wangu au mnipi niende naye? Wakasema tunahitaji tukae kikao. Masharti yakalegea kidogo. Nikasema kikao sawa. Na kikao sikitaki. Kwa nini tukae kikao? Nikaenda nikatengeneza dawa nyingine. Bado na yenyewe dawa ikagonga mwamba. Nikasema kikao tukae. Mke wangu akanishawishi. Akasema unaonaje twende kwa mchungaji siku ya Jumatano? No, Jumanne. Hamna shida, twende tu. Sikiliza, nimefanya dawa ya kumkandamiza na picha. Nimeweka mbegu, hamna Hamna kitu. Nilifanya vitu vibaya. Sikupenda aliyekuwa ndani yangu ndiye alikuwa ananitumikisha. Sikupenda mimi kufanya yale yote. Nani aliweza kupenda? Lakini shetani alinitumikisha. Nilikuwa muoga kufanya vitu vibaya, lakini shetani alinitumikisha. Zamani ulikuwa mtu mbaya, umemwamini Yesu, kwa nini unaendelea kuwa mtu mbaya? Kwa nini umeendelea kuwa mwenye hasira? Kwa nini umeendelea kuwa mtukanaji, mpiganaji, mwizi, mwongo? Kwa nini? Badilika. Yesu aliyeingia ndani yako ni mpole na wa upendo na wa huruma. Kipindi hicho nafanya hayo nilikuwa sina Yesu. Nilikuwa naongozwa na roho mchafu. Ndio maana kama kuna mganga kule jirani yako mchawi, muombe mambo mawili: aokoke, asipookoka akutane na Mungu afanye anachotaka Mungu. Ningeuawa mimi, angekuwepo nani mhubiri leo? Waliniombea niokoke ili nije nikwambie ukweli. Na Mungu alinipitisha kwenye njia hizi nikwambie ukweli. Hakuna ushuhuda umefungua watu wengi kama ushuhuda huu pia. Nimepigiwa simu na watu wengi wakiniambia naomba niokoke. Wako nchi za Uarabu na nchi mbalimbali wanataka kuokoka. Wewe ulioko Tanzania kwa nini usiokoke? Kwa nini? Pastor anasema labda Ruamsheni. Sijajua, lakini Yesu ni kiboko yangu. Sikiliza. Sikiliza. Nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji akasema, rafiki, una vipembe nimesikia. Nikamwambia hapana, mimi sina vipembe. Lakini nyumbani nashuhudiwa na vipembe viko kwenye mashangazi kaja. Si unajua mashangazi kaja? Nayo matano vimejaa vipembe, vimejaa. Yaani ukifungua shangazi kaja ukuti kitu cha samani, kaniki na matakataka kibao. Mganga ni mpumbavu, yani kichaa anayotembea tu mstaarabu kidogo.
Amen.
Yaani mchawi na mganga ni watu ambao ni vichaa.
Yaani wapuuzi.
Takataka zimejaa kwenye mabegi, takataka. Vinyoka vilivyokanyagwa na magari, vipacha vya gari, sijui vinyama fulani, sijui kopo zuri, sijui kinini hiki, sijui nywele za wazungu, sijui nywele za vyote vimejaa. Nywele za wazungu, tunaamini katika uchawi kwamba mzungu ameendelea, tunatumia ile nywele yake kutengeneza mvuto wa biashara. Unaona eh? Ya, tutaomba tu atakavizishe tu taenda.
Kimbia.
Maana Mungu ametupa sauti. Sikiliza. Sikiliza.
Mtu mmoja kimbia.
Mambo yakaendelea. Nikaenda kwa mchungaji akasema una vipembe. Nikamwambia mimi vipembe hamna mchungaji. Vipembe sina, kumbe vimejaa ndani. Nilipotoka usoni kwa mchungaji, kwanza kuna kitu kimoja alinikwaza mchungaji kiasi kwamba nilitaka nimrarurie pale pale nyumbani kwake. Kule kuna kikao, mimi nimeenda kwa mchungaji, sitaki kile kikao kikaliwe. Anasema lazima kama kwao wana mashaka na mambo anataka kuyafanya, mimi kama mchungaji nimemaliza. Kama kuna utaratibu wao kule kwao mkaufanye. Kikao sikitaki. Unajua kakaa vikao sijui vikao leo. Leo tumepigana kwenye ndoa tunakaa vikao sijui hivi kikao tumefanya sio vizuri.
Hamna.
Unakalishwa mabaraza ya nini? Mimi nakataa. Ghafla akasema nyewe muende mtamaliza kule. Nikakaa nimlipikie mmoja nikamwambia kwani wewe una jambo gani na mke wako? Mbona mmekuwa mmeng'ang'ana tu? Roho ikafunga kimya, akasema wewe nenda. Kumbe aliniona nilipokasirika. Tukaondoka. Kufika nyumbani nikakaa nikatafakari. Njiani kinazungumza, mbona umemdanganya mchungaji? Wewe una vipembe vingi na vibuyu, mbona umemdanganya? Mbona umemdanganya? Nasikia sauti sasa, wewe umemdanganya. Hukumu. Wewe umemdanganya. Nikaenda kwa dada yangu nikamwambia, dada, mimi kile kikao sikai. Na dada yangu hapo bado hatujapatana. Kwa tumegosana mji ule tulikuwa tumekaa pamoja lakini hatujaonana mwaka. Kosa dogo tu, yana mji, ana nyumba yake. Mimi nafanya kazi nalipa mshahara kidogo. Akaniambia mshahara wako napeleka wapi? Kipindi hicho bado sikuoa. Nikamwambia shika zako na mimi shika zangu. Siku ile kwenye mambo ya kikao tunaenda kupatana patana, nataka tu nimshirikishe mambo haya ili tusaidiane. Lakini hatuna urafiki wa karibu. Ndio watu mnavyofanya. Namhitaji Yesu tu aniponye, lakini Yesu simtaki. Naenda kwenye dini yangu. Dini yako haijaweza kuokoa, ni Yesu anaweza kuokoa. Sikiliza mfano huu. Ni nani ambaye anaweza kuogesha mtoto amemwandaa kwenye beseni? Umeliweka beseni afu unatoka kule shambani umeshika matope, ulikuwa unachezea matope.
Alafu nataka kumogesha mtoto, atatakata. Anatakata. Eti ndio tunavyofanya. Leo tunaokoka, tunarudi kujichafua kule kule kwenye dini zetu zisizookoka. Ni nani anaweza kwenda bafuni alafu ametoka kule na viatu vilivyo visafi akaja akavaa viatu vichafu pale mlango? Yupo? Nani anayetamani kuoga akaenda kuvaa nguo chafu tena alizotoka kulimia shambani? Hayupo. Kama unalisikia hilo, tafakari vizuri. Mimi siku ile nikatoka, nikaenda nikamwambia dada, mimi hiki kikao sikitaki. Kwa imani tu imeanza ndani yangu. Alafu siku moja mke wangu akanishawishi tena. Nilikuwa sitaki tena hata, yani sitaki mambo mengine. Kikao sikitaki, kama hataki waache. Alafu siku moja mke wangu akanishawishi siku ya Ijumaa twende kanisani, nikamkatalia. Jumamosi akanishawishi tena. Yaani alipokubali tu kuja kuanza kunishawishi, yaani Roho wa Mungu ni wa ajabu. Wamama mwe makini na maneno yenu ni mazuri na mna nguvu ndani yenu. Akanishawishi akaniambia, Baba Rau, twende kanisani Jumapili. Nikamwambia, kwani ile kanisa letu liko karibu kabisa, lilikuwa mbona tulikuwa twende? Kama tunataka twende kanisa letu ile tulikuwa tunaenda. Akabembeleza tena. Alafu huko ndani ikaja kitu kama cha dharau, akasema twende nikakufurahishe. Twende nikakufurahishe Jumapili kanisani huko unakoenda, ulikojidai umeokoka. Twende nikakufurahishe. Nikaondoka bwana na ujasiri mwingi, tukaondoka, nikatoka kule kwenye nilikuwa nakaa, nikampitia pale kwa wazazi wake. Bado hatujarudi nyumbani, yuko kwa wazazi wake. Nikampitia pale, tukaenda kanisani. Kufika kanisani tukafika, watu wameshajaja, tumekaa huku mwisho, benchi la mwisho tumekaa. Cha ajabu siku hiyo nikakutana na mchungaji mgeni. Nashuhudia hivi, lakini leo yeye yuko mbele, ametangulia, Mungu alimchukua. Lakini alifanyika daraja kubwa la mimi kupata neema ya wokovu pia. Nikamkuta mchungaji mgeni kutoka Arusha siku hiyo. Kila kitu kwenye ile ibada kwangu kikawa kigeni. Kanisa la kuingia la walokole ndio mara ya kwanza. Kuja kuokoka cha kwanza. Injili ya kwanza. Yaani anahubiri injili, akahubiri injili ya msamaha. Sema kuna mtu mmoja nilikuwa nimelima shamba karibu yake, huku kuna mgomba na huku kuna mgomba, yeye ana kahawa na mimi na kahawa. Nikaenda nikakata ndizi yangu ilikuwa imekomaa. Nilipoikata ikaangukia kahawa yake yule baba. Yule baba akaja na ukali, akaja na uchungu, nikamwomba msamaha akakataa. Nikaenda tena kesho yake nikamwomba msamaha akakataa. Nikasema nitaenda mpaka akubali tu, akisema tu hata kwa uongo uongo, lakini tu akisema ndio nimekusamehe, nitarizika moyoni. Bibi akasema na kusema na kusema, akihubiri hivyo, yani hapa ndani nasikia yani panga zinakata, namuona dada yangu. Sioni tena kingine, namuona dada. Kwa nini na dada yangu hatujapatana, nimemchukia muda mrefu. Nasikia kwa nini sijaweza kumsamehe dada yangu? Yaani ninasikia cha kuokoka kimeingia na cha kuokoka sijui kilitoka wapi, hata sijui vya kuokoka vilianzaje. Nikasikia kwa nini asemi mtu akuja kuokoka niende mbele mbio. Ile kanisa alikuwa hajaweka sakafu hivi, palikuwa na vumbi. Yaani waliposema tu anaita kuokoka, nikatoka kule nyuma spidi, nikaja nikaanguka madhabahuni pa, nikainua mikono nalia. Napiga makelele. Mchungaji akaja kuweka mikono wote wawili. Kanisa zima likalia. Lote watu wananena kwa lugha, mimi napiga makelele, nasikia nguvu zinaniacha. Nasikia natetemeka, natokwa na nguvu, napiga makelele, nalia. Sikujua kilichoendelea mpaka ile dakika. Wamemaliza kuniombea pale, nikasikia kuna kitu kama baridi kinapenya ndani yangu. Napiga makelele. Dini yangu ilinifundisha kunyenyekea, lakini wokovu haikunifundisha bado. Unyenyekevu ilinifundisha. Pale pale nikasema kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo nimeokoka. Pale pale kanisani mchungaji akasema utaenda kutupa vile vitu tuchome. Nikasema hapana, kwa nini wape tabu? Naenda kuvichoma mwenyewe. Naenda kuvichoma. Kipindi hicho mambo ya picha ilikuwa bado ya kupiga piga sana, hizi simu zilikuwa bado hazijatoka sana za kupiga piga picha. Nikasema nitauchoma. Pale pale nikatoka, nikamwambia, nikatoka kanisani ile ibada. Dada yangu alikuwa na duka jirani hivi na wako wa mke wangu alikuwa jirani hivi. Nikamwambia mke wangu tangulia pale nyumbani, naenda kwanza kwa dada, kuanzia leo naenda kumtangazia habari moja tu, nimeokoka. Nikafika pale nikamkuta dada yangu na shemeji pale dukani. Nikamkuta nikamwambia shemeji, Kuanzia leo naomba unisamee, mimi nimeokoka. Sikuwa na maneno mengi. Kuanzia leo naomba unisamee, kuanzia leo nimeokoka. Dada, naomba unisamee, kuanzia leo nimeokoka. Wakaniona kama mwenda wazimu eti. Kuanzia leo nimeokoka. Dada akafungua kinywa akasema, kwa hiyo dini ya babako na mamako ndio umeacha? Nikamwambia, yani nafuatana na hao hawa niliotoka kuokoka kwao. Hawa ndio nafuatana nao. Kuanzia leo nimeokoka. Na hiyo dini sinaiacha, nafuatana na hawa. Akasema sasa si ungeokoka tu lakini uende kwenye dini yako. Nikamwambia hapana. Yaani nawafuata au kuku naenda. Moto umeshawaka. Nikafika ukweni nikamwambia baba mkwe naomba unisamee, mama mkwe naomba unisamee. Nashangaa bado wamekaa kwenye wazo la kikao. Wazo la kikao. Mchungaji nikaenda kwake, akanipa mzee wa kanisa siku ya kikao. Tukaenda kile kikao, wakaja watu mashemeji, wakaja washenga, wakaitwa pale. Sikiliza. Neno la msamaha lilileta ukombozi kwenye maisha yangu. Iwezekana upo hapa usamei watu, na moyo wako kama usamee utatembea na magonjwa moyoni mpaka ufe. Linda sana moyo kuliko vyote ulivindavyo, maana ndipo chemichemi za uzima zinatoka. Kuna watu mko hapa sasa hivi nazungumza na mwanamke mmoja, moyo wake umebeba maumivu moyoni kwa ajili ya kutokushindwa kusamehe, sababu alisikia neno baya. Umeenda chooni na mtu wa watu, umeenda kwenye daladala, umepanda pikipiki na mtu wa watu, umelima shambani na mtu wa watu. Samehe huyu upate uzima moyoni mwako. Nikaenda kikao kikaja, wakanipa mzee wa kanisa, tukakaa kikao. Nikamwambia dada, kile kikao hata wangekuja dunia nzima, sina maneno ya kusema, nina neno moja tu kuanzia leo. Mimi kuanzia leo naomba mnisamehe, kuanzia leo nimeokoka uganga basi. Dada akajua utani. Walipofika pale wakajua utani. Tukakaa kikao. Kapa akaja mshenga, kwa nini unaondokaga unaacha watoto sijui yetu na uganga nini? Nikamwambia naomba unisamehe, kuanzia leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Baba mkwe, kwa nini unanena nini sijui unanena? Kuanzia leo nimeokoka, naomba unisamehe. Akainuka mama mkwe, kwa nini unafanya hivi mwanangu? Nini? Kuanzia leo nimeokoka, naomba unisamehe, kuanzia leo nimeokoka, uganga basi. Mke wangu akainuka kama kinanda. Nikamwambia mke wangu, kuanzia leo vyeti vya uganga nakuletea na kukabidhi, kuanzia leo nimeokoka, naomba unisamehe, kuanzia leo nimeokoka, uganga basi. Shemeji mmoja naye akainuka akataka kusema, nikamwambia shemeji, naomba unisamehe kuanzia. Siongei kirahisi eti. Machozi yanadondoka chini. Pana roho hapo kwa machozi. Namwambia naomba unisamehe, kuanzia leo nimeokoka, uganga basi. Akainuka baba mmoja alikuwa ameokoka katika wale washenga. Akasema nyie watu muwe na watu kama wenye akili. Akasema muwe na watu kama wenye akili. Sikiliza. Akasema muwe na watu kama watu wenye akili. Umenisikiliza? Muwe kama na watu wenye akili. Sikilizeni mtu huyu, hata akienda mahakamani hamwezi kumshinda. Neno lake ni msamaha tangu ameingia hapa. Hivyo mnisamehe. Wakajua utani. Pale pale. Pale pale. Pale pale. Sikiliza kilichotokea. Pale kilichotokea pale. Okay. Chomeke basi tumalizie. Na kilichoendelea sasa, kilichotokea sasa pale. Sorry. Pole. Nadhani tutafika. Mwanzo ni mgumu. Alafu tutapenda kuomba fundi mitambo apatikane. Hao wanatusaidia kuseti mitambo. Sawa? Najua wote hapa mna uwezo. Amen. Amen. Tena mna uwezo mkubwa wa kufanya hayo. Sawa eh? Acha mimi nisogee hapa sasa. Nisogee karibu. Sawa jamani? Najua tunaweza. Tunaweza kwa sababu tunaye anayetuwezesha. Amen. Amen. Ile ni simple sana kama ukiweza kufanya. Naomba sana ujiteue kijana. Pastor asihangaike sana kushikashika pale ile mitambo. Nawaomba sana vijana mwenye mko hapa mmenisikia. Sawa vijana? Kijana mmoja ajitoe awe fundi mitambo, ajitoe kwa dhati sana. Amen. Pastor asihangaike sana kwenye mambo yale ya kuseti vitu vyombo. Itu dogo sana itu. Kuseti yake ni ndogo sana. Kama tukipata mixer kubwa ile sasa tutafanyaje? Kuna mixer ina njia nyingi.
Jitahidi kuanza na hii. Amen. Mungu amewabariki hii, anza na hii kujifunza. Tumia, fanya hivyo. Amen. Basi siku ile kikao kile, baba yule akasema, simemsikia ni kwamba hapa huyu ndugu hata mwende mahakamani hamtaweza. Kwa hivyo neno la msamaha likaleta ukombozi, mimi kupata wokovu na kuwapata shemeji zangu wazuri na wakwe zangu wazuri, na ndoa yangu ikarejea ikaendelea na maisha mapya mpaka leo. Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili. Tunaingia kazini sasa. Hapo ndipo tunaingia kazini. Amen. Tunaingia kazini sasa. Amen. Jambo la kwanza, kama kawaida yangu, nataka nianze na mwaliko mmoja, na tutaomba biti tu kidogo ya kumwabudu Mungu, afu iwe chini kabisa, chini chini kidogo kabisa, kapitie chini chini tu wimbo ambapo tutakafuata taratibu. Na nataka nianze kuomba na mwaliko wa kwanza. Kama nilivyosema, leo nitaomba na watu wote. Naomba kila mtoto aliyolala mwenye uwezo wa ufahamu aamshwe, asilale hapa. Usiruhusu hichi kitu kinachoendelea watoto wao kulala, wenye uwezo wa kusimama, wanaenda shule hawa, wasimame juu, wawe katika ufahamu. Amen. Amen. Naomba wakati huu ndio wakati napendaga utulivu sana, wakati tumesimama. Ninazungumzia imani na matendo yake. Matendo ya utulivu ni ya muhimu sasa kwa wakati huu. Na nitakapokuwa natoa maelekezo, wewe nifuate maelekezo yangu. Usiende kinyume na maelekezo yangu nitakayokuwa nakupa wakati huu. Maana maelekezo nitakayokupa ndio yataambatana na yale maombezi nitakayofanya siku ya leo. Yawezekana ni mgonjwa huko hapa, lakini maelekezo. Amen. Nitaanza kwa maelekezo. Kwa sababu leo nitaomba na watu wote. Kitakachokifanya nitaomba tu nafasi ya kutosha. Yaani mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, chap chap tutaomba. Amen. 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 Nataka tumwabudu Mungu. Pandisha kidogo basi. Chini umezidi sana mzee. Chini tena kidogo. Basi tunaweza kwenda. Karibu pastor, tuweze kuabudu pamoja. Inua mikono yako juu pale ulipo. Kila mtu aliyekaa chini asimame juu. Kila mtu aliyekaa chini asimame juu. Simama juu pale ulipo kwa kumheshimu Bwana peke yake. Hey, rafiki, simama juu pale ulipo.
Nimekukimbilia ewe Bwana, siaibike milele. Nimekukimbilia
Uimbe kwa sauti yako ya juu.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Kimbilia ewe Bwana.
Bwana nisiaibike milele.
Kwa haki yako niokoe Baba, niponye niwe salama.
Nimekukimbilia Jiachilie mbele za Bwana.
Ewe Bwana,
Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa.
adui zangu wakiniandama, kwako ninakimbilia.
Naiona nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana. Bwana akuhudumie. Roho Mtakatifu akuhudumie.
Kimbilia Bwana.
Roho Bwana anataka akuhudumie. Fungua moyo wako uhudumiwe na Roho Mtakatifu wa Bwana.
Wakikimbilia miungu yao, kwako nakimbilia.
Kimbilia ewe Bwana, usiaibike milele.
Familia yangu nasogeza kwako, siaibike milele. Kimbilia Bwana, ili siaibike,
Usiaibike. Jiachilie mbele za Bwana, iko siri.
nisiaibike, Baba nisiaibike,
Roho Mtakatifu atakujaza neema.